Naomba niletewe mama aliyefunga kilemba namna hii. Njoo, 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 sogea. Sogea. Sogea hapo, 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 hapo. Simama. Nataka upige miguu yako. Piga chini miguu yako. Piga, piga hivi. Ehe, hivi. Yes, yes, yes. Yes. Roho Mtakatifu asante. Roho ya mahangaiko imwache mwanamke. Roho ya mwanamke mahangaiko, roho ya kusumbuka imwache mwanamke. Pepo uliachiliwa juu yake, pepo wa kuhangaisha maisha yake, wa kumtembeza kwa damu ya Yesu Kristo kila mahali bila mafanikio, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake, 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 achia maisha yake kwa jina la Yesu. Unaitwa nani mama? Unafanya kazi gani?
Niko na dada pale namsaidia kazi yake ya mama ntilie.
Aha. Na wewe umefanya kazi miaka mingapi?
Nilikuja tangu mwezi wa 12, lakini nilianza tarehe 2.
Kwani ulitokea wapi?
Tanga.
Tanga. Tanga ulikuwa unafanya nini?
Tanga tulikorofishana na mume wangu, ndio nikaja kwa na dada.
It's the spirit of curse. Hiyo ni roho ya laana, ameachiwa laana. Na hapa anapofanya kazi ataondoka kesho kutwa. Ataanza, ameachiliwa roho ya kutembea tu. Fika hapa kazi siku mbili. Majini. Na kuna roho nyingine sio kama pepo la kutupiwa. Unalaaniwa tu. Ukilaaniwa ile roho inakaa na wewe. Kwa hiyo mpaka uje uibandue laana ndipo unakuta pepo lilojificha chini ya laana. Laana ni ngome ya lile pepo kufanya kazi. Imetokeaje laana? Ndio hapo tunaposema lazima mtu afanyiwe ukombozi. Kwa sababu laana ina nguvu. Laana ni tamko ambalo linaruhusu roho fulani ikae kwako, ikuendeshe au isababishe mambo fulani kwako. Wakati pepo ni roho inayotumwa. Laana ni maneno yanayotamkwa ambayo yanafungulia roho za kusababisha maisha yako yawe namna fulani. Sasa ukimwangalia Goliath alikuwa anawalaani wana wa Israeli kwa miungu yake, anawalaani. Na wana wa Israeli walipokuwa wakimwona walikuwa wanadhoofika, wakimwona hivi wamelaaniwa, wanalegea. Ile roho ilikuwa inatenda kazi kwenye jeshi zima, mpaka alipokuja Daudi akauliza, huyu ni nani anayemtukana Mungu wa majeshi? Yaani yeye alipokuja alipanda juu ya ile laana. Wale walikaa chini ya ile laana wakashindwa kupigana vita siku ngapi? Siku 40. Wako pale hawainui mshale wala nini, wakimwona Goliath wanaingia chini. Sasa laana ni maneno yanayotamkwa ambayo yanaruhusu roho fulani zikufanyie kitu fulani. Mpaka unapoipangua ile laana, zile roho ndipo zinaposhindwa, zinakosa mashiko, zinaondoka. Unanielewa? Unanielewa? Kwa lile neno lilotamkwa ndilo linayapa nguvu hayo majini ya kumtesa mwanamke kama huyo, asifanikiwe, asiwe na kikao, ahangaike, na wala hatafanikiwa kama hatafunguliwa. Kwa sababu mwanamke ataenda hapa, ataenda pale, ataenda mkoa huu, ataenda, lakini hata kafanikiwa na hata kuwa na kikao. Isipovunjwa hiyo laana, tabaki unamlaumu tu, lakini tayari ameshalaaniwa. Lakini tangu sasa ninaamuru hiyo roho isifanye kazi kwako tena, katika jina la Yesu. Ninakufungua kwenye vifungo hivyo vya laana na mamlaka zote za giza zilizoachiliwa juu yako kupitia laana hiyo, tangu sasa zikome, ziachie maisha yako, maisha yako yarudi upya, maisha yako yarudi upya katika utukufu mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.